Karibuni vijana.
Asante.
Tena mmekuja muda mwafaka, futari ndo inaandaliwa huko.
Asante sana.
Tumeshinda biko.
Sasa mje mkae hapa. Karibuni, njoni mkae tu. Mashallah, na shehe naye atakuwa amefika. Karibu shehe, ingia.
Mama, Shehe Nasoro, tayari issue imebumbuluka tena.
Shikama.
Shenzi time. Nyie vijana mmekuja na huku, si ndio?
Sio mimi.
Sisi ni waandazi, tumekuja kusoma kaswida.
Mmekuja kusoma kaswida?
Ndiyo.
Ndiyo tume.
Mbona mimi sijaandaa hafla ya namna hiyo? Nyie mmeniambia ni maulamaa. Imekuwaje tena?
Mimi hapa ni mwalimu wa madrasa, labda huyo mwenzangu Kitundu.
Ina maana nyie ni kobe.
Kitundu hajafunga.
Hivi kumbe wewe hapo Shemtoi kidegedege bado hujaacha eh? Kwa nini hutaki kukaza? Kaza mjomba, kwani unanishobokea? Mimi hapa sitaki shobo. Kila mtu ajihusishe mwenyewe. Mbuzi gani aliye kwenye kamba ambayo ni urefu wako? Usinihusishe mimi kwenye urefu wa kamba yako mjomba. Kwa nini hutaki kunielewa mjomba? Wewe hapo umesema mwalimu wa madrasa eh? Sasa mi niji eti Shemtoi mimi nijiite nani?
Sasa we naye Kitundu jiblandi.
Nijiblandi kivipi? Sijakuelewa mjomba.
Jiblandi, jiite ulamaa.
Ah, mi hapa sio ulamaa, unanicholesha. Shekombo, hebu samahani kidogo, kumradhi. Naomba nikupe historia fupi ya hawa mabwana. Hawa mabwana si wafungaji. Mi ndo nakwambia, si wafungaji. Jana tu nimetoka kukurupushana nao nyumbani kwangu. Walikuja kwa nia ya kula futari, hali ya kuwa wao hawajafunga. Nani amefunga hapa kati yenu?
Nimefunga. Mimi hapa leo nimefunga.
Hata mimi pia ustazi nimefunga.
Hajafunga huyo.
Shemtoi, Aisha Mishoboko, nimefunga mimi.
Kanywa supu asubuhi.
Nimekula daku asubuhi saa 2.
Daku gani wewe asubuhi saa 2? Umefanya nini?
Nimekunywa supu kwa mama Ashura, si daku hiyo.
Hivi nyie vijana, mnajua mnafanya makosa makubwa sana kwenye ibada. Mnaleta mchezo na ibada, si ndio? Haya, wewe umesema ni mwalimu wa madrasa. Madrasa gani? Maana madrasa zote hapa mtaani mimi nazifahamu na huwa natembelea katika kila madrasa. Sijawahi kukuona wewe.
Hana walimu wowote bwabwa hilo.
Kitundu unanichomesha.
Ustazi, usimsikilize bwabwa huyu. Mi hapa mwalimu wa madrasa kweli, huwa nafundishaga chini ya mwembe. Sijui nisemeje. Mi huwa nafanyaga usafi msalani kwenye choo cha msikiti.
Umeona sasa, umeniambia umefunga lakini bado unajaribu kunidanganya. Shehe Nasoro, hebu njoo uketi hapa kwanza shehe wangu ili tushauriane hawa mabwana tunawafanya nini?
Ramazan, Ramazan.
Sasa hicho ndo kitu gani?
Mi hapa naimba kaswida.
Acha kuharibu kasida za watu wewe.
Toba. Leo ndo naamini kwamba siku ya kufa mti gani unateleza kwenye nyani mweusi? Au siku ya kufa nyani ndo miti yote ambayo inateleza inakuwa ni ya kwangu tu peke yangu? Mti gani huo Shemtoi?
Nadhani huo ni ukwaju.
Ukwaju wa nyokwe.
Bwana Nasoro, kama unavyoona vijana wamejaa kwenye mtumbwi wa vibwengo na hiki kizazi cha Firauni sio cha kukiacha. Lazima tuwashikishe adabu. Ama unasemaje mzee wangu? Hilo halina mjadala mzee mwenzangu, kwa sababu hawa hata kwangu alishajaa. Nilikuwa naagiza bakora kwa binti yangu ili niwanyooshe, bahati mbaya wakachurupuka choropwa wakakimbia. Sasa leo hapa ya nini kuwaacha? Lazima tuwaonyeshe cha mtemakuni hawa. Maulama, itikieni meutienka. Maulama,
Abe.
Abe.
sio abe, itikieni naam. Maulama,
Naam.
Naam.
sasa leo mmevamia mtumbi wa vibwengo, badala ya kula futari mnakula viboko.
Mi hapa mwenzenu, mkae mbali na mimi, nitawaambukiza red eyes. We Shemtoi, siongei na wewe, naongea na Ustazi Nasoro pamoja na Kombo.
Muongo huyo.
Kombo kanya, Kombo wapi? Makombo.
Astaghfirullahi, unaniita mimi Makombo?
Hata sija kuita.
Nimekusikia we bwabwa umeniita Makombo. Sasa mimi nawaambiaje? Leo mtanywa chai ya moto kwenye viganja leo.
Ostazi, ukengentera haja kubwa imenishika, nataka niende msalani.
Ha, naijua hiyo. Uende msalani ili uondoke moja kwa moja.
Hapa hatoki mtu, nimekwambia kuondoka kwako hapa hadi ule viboko hivyo adhabu ndo uondoke.
Mnanikazia, ninajisi mazingira. Na kuuliza Ustazi Kombo, ninajisi mazingira nipilinchule hapa hapa live bila chenga?
Acha ushenzi we mtoto.
Eti Kitundu, nipilinchule.
Pilinchula.
Osazi, tunafanyeje? Wanachafua hali ya hewa hao.
We mwanamke, nipishe hapo mlangoni mie mpite ni wahiftari.
Sikupishi. Leo tunafuturu wote uji chukuchuku hapa nyumbani ili uzione shida ninazopitia mimi.
Ala, yuantonyola. Mke wangu we hapo wajaribu kuntonyola, si ndio? Yuataka kuniharibu kisaikolojia. Hebu nipishe nipite mie ni wahiftari kwa mzee Nasoro. Mkichelewa kidogo nitakuta imekwisha.
Unanijua vizuri Jafari. Nikiongeaga mimi huwa namaanisha. Nimekwambia hapa hatoki mtu leo, tutafuturu wote uji hapa.
Salala, huyu ataka kunipa kazi tena ya kutia watu makofi wakati mimi mmechoka. Mke wangu, hebu mpishe mpite, mimi mmechoka, siwezi hata kukutia mkofi.
We kama unataka kuntia mkofi we nitie tu, nitufyule kwa kweli, ila mi nimekwambia hapa sipishi. Magharibi itaisha hapa hapa tunazozana.
Sawe mke wangu ataka njimalize.
Sasa unanitisha, jimalize.
Mimi mmechoka hata kuongea, naomba mpishe nipite.
We tia ngonjela tu hapo, piga kelele we, ila mwisho wa siku utakaa hapo chini nikuandalie uji tupulize wote tupige dry.
Yaani nikikumbuka yale mapochopocho ya aftari kwa mzee Nasolo, na hivyo ulivyosimama hapo mbele yangu utaki kumpisha, vyaja vidudu kichwani vyanambia, we Jafari we, hebu mtie KO huyo, mchape kwenye kipembe mnato, mtufyule akupishe moja kwa moja mlangoni. We mke wangu mpishe we.
Sipishi, sikupishi Jafari. Hivyo vidudu vikudanganye tu, ila hapa hatoki mtu leo.
Do, segerea ile na itizama, nipishe.
Sipishi.
Nipishe we.
Yala we. We binti haujafunzwa eh? Mimi tena kwa nini? Yaani wewe unaona mtu kafunga, halafu unapita hapa na mavibuyu yako. Unataka mimi nitamani niharibu funga eh? Hii sasa unataka mimi nipitie wapi? Hakuna sehemu nyingine ya kupita hapa kuelekea jikoni. Pitia kwa bibi yako na usipite tena hapa shua ini wewe. Hii huyu nyie kama vita vya nyokwe, usiniharibie funga we mtoto. Hiyo funga au ujauzito? Unasemaje wewe? Alofunga hanengeneki kama wewe mama. Hota tena nemie, anantukana huyu mtoto.
Kuna ni tena huko sebleni? Bikachala kashacharukwa hivyo. Huyu mwanamke atakatumalize huu mwezi tukiwa tumekonda konde konde kwa ajili yake huyu.
Shehe Nasoro, kijana anadondosha cheche huyu, tunafanya nini sasa? Kwa akili zake ninavyomuona, hachelewi kudondosha nya huyu kweli.
Ah, wapi wanatuleta kati. Hakuna mdondoshaji nya hapa. Mimi ndo nakwambia. Na nikwambie Shehe Kombo, tukiwachekea chekea hawa wataharibika, watazoea hii tabia na wataharibu vijana wote huko mtaani, kwa sababu watakuwa nakula futari tu bila kufunga. Hawa tuwacharaze viboko, iwe funzo kwa vijana wengine.
Nyie mashehe nadhani hamjawahi kuona takamwili live bila chenga na pinchula.
Astaghfirullahi, pinchula.
Atatuchafulia sehemu mjomba.
Shehe Kombo, usiwaze, mimi niko tayari kudeki, lakini bakora lazima zitembee leo. Nawatakia saumu njema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nyie ambao mnafunga, na wengine pia nawatakia siku njema yenye baraka tele. Yani hapa na bwabwaja tu, ila swala la msingi ni kwamba wanangu, wewe wajomba, issue ya msingi ni kwamba hapo chini kuna maneno yameandikwa subscribe, basi bonyezeni hayo maneno halafu mlike na kushare. Acheni kuwa na wivu wanangu, mbona mnakuwa na roho ngumu? Mtu kila siku anaangalia hapa ana enjoy kobe la mchana, lakini anashindwa tu kusubscribe. Kwa nini?